Asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umejitahidi kidogo, naona kama vile umechoka na ni kweli. Haleluya.
Amen.
Urankomeza cyane mwami kwihangana mwami sinze maremare. Nkomeza cyane, haleluya, ume kwihangana, oh sinze mare. Oh, amajoro nagenze ngenda mvuga ubutumwa hamwe n'usigara no bangowe cyane.
Oh, urankomeza cyane kwihangana sinze maramare.
Nkomeza cyane mube kwihangana mwami sinze mare. Haleluya.
Amen.
Urankomeza cyane ngo nisije nikaibike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumelala usiku mzima tukiwa tunatembeza gari tunakuja. Haleluya. Hatujasinzia hata kidogo. Pia tunashukuru kwa zaidi na wazee wetu hapa, na wao hawajalala. Mida ya saa 6 za usiku, saa 7, saa walikuwa wanatuuliza umefika wapi, safari inaendeleaje? Haleluya. Na tulipofika hapa tulifika alfajiri, tukawakuta mama zetu kabisa wapo hapo wametusubiri, na wao pia hawajalala. Kazi ya Mungu hii. Tuweke nguvu na bidii tusije tukaikosa mbingu. Haleluya. Nachoomba, najua mmechoka na mnasikia usingizi, nitatumia muda mfupi sana na nitaomba mnisaidie msisinzie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda kutumia muda mfupi sana. Oningera kumurimo nahawe nzowukora nezerewe.
Ningera ku murimo nawe nzokora nezerewe.
Murimo nahawe nzo. Mnakajua kanyimbo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, wamefanya vizuri sana kumleta translate wa Kiingereza
It's good that there is a translator to English
kwa sababu ili na vijana nao wapate kusikia.
so that everybody may be able to hear this word.
Kule Texas kwetu kuna kanisa wa Spanish Mexico,
In Texas, there is a church for the Mexicans.
walikuwa ni wengi sana, zaidi ya 5,000,
They were more than 5,000.
lakini wakaendelea kuwa wanahubiri sana kwa lugha yao.
And they continued preaching in their language.
Waliwapoteza vijana wote,
And they lost all the youth in the church.
wakabaki kama watu 200 tu.
And they were left about 200 people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili kutafsiri kwa Kiingereza ni vizuri sana wasikie.
So it is important that translating in English becomes very.
Kwa hiyo tunatumia muda.
So we are not going to take a lot of time.
Wamama, Mungu awabariki sana.
Mothers, may the Lord bless you.
Mnakuwa mashujaa sana.
You are the soldiers of Christ.
Haleluya. Nakumbuka kipindi kimoja wana wa Israeli walipokuwa Misri wakiwa wanateswa, kwa sababu maisha yote wameishi kule kwa wanateswa,
I remember one time, the children of Israel, when they were in Egypt, when they were going through those tribulations, because they were being punished for being there.
na wakaona wana wa Israeli wanaanza kuwa wengi sana.
And they saw that the children of Israel were being even more.
Sasa mfalme Farao akaamua
So the king decided
watoto wa kiume watakaozaliwa
that all the sons who will be born, they be killed.
wewe wanauawa. Wakachukua wamama wawili kutoka katika kabila ya Israeli.
And they took two mothers from the Egyptians.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaambia watoto wa kiume watakaozaliwa wale wakunga,
And they instructed them that when a boy child is born,
wamama wale wakunga mnawafahamu, wale wanayezalisha.
the midwives,
Haleluya. Katoto akizaliwa ka kiume
when the baby boy is born, if a boy is born, they kill that kid.
mwe mnaua. Mama najua. Haleluya. Makofi kwa Bwana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe kabisa. Yaani kwa mnakachomoa moja kwa moja kafariki.
So as the baby is born, when you see it's a boy, you kill.
Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akasubiri
So the king waited, and he was not seeing anybody.
akakosa. Akaona wanaendelea kuongezeka, vijana wanazaliwa.
And then he saw that even boys are being born.
Akajiuliza ni nini?
And he asked, what's happening?
Akawatuma wale wamama waje.
And he called the midwives.
Walipokuja akauliza, kazi niliyowapa Mbona hamjaitekeleza?
And when they came, he asked, what The job that I gave you, why are you not doing it right?
Mnajua jibu waliompa?
Do you know what the women, the midwives said?
Walimwambia hivi,
They said,
unajua hawa wanawake wa Kiisraeli, haleluya, wana nguvu sana kushinda hawa wanawake wa huku kwenu.
Pharaoh, these Egyptian, these Israelite women, they are strong more than our Egyptian women.
Wanapotarajia kujifungua, tukiwa bado njiani tu, tunakuta tayari mtoto ameshafanyaje?
When they are about to give birth, as we are on the way, and they find the son has been born.
Ameshazaliwa. Wamama tushangilie makofi.
So mothers, let's celebrate the Lord.
Haleluya. Wakajibu vizuri sana.
They answered right.
Lakini Biblia inasema ni wamama waliomheshimu Mungu,
But the Bible says the midwives respected and they loved God.
na ndio maana walipata jibu zuri sana.
And that is why they were able to get that correct answer.
Kwa hiyo wamama, Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you, mothers.
Na ndio maana mnaona tunasinzia sana, tumekula kwa sababu yenu.
And that's why you see that we are dozing, because you have fed us right.
Haleluya. Msosi ulikuwa mzuri sana.
You have fed us good.
Tumesema tutakawia na tunaenda kumwangalia mama mmoja katika Biblia.
We are not going to take long. We are going to look at one mother in the Bible.
Kwa wengi hawamjui,
And most of you do not know that mother.
lakini baadhi wao watu kutoka Fort Worth wameshamjua.
But those of us from Fort Worth, you know this.
Tunajua katika wamama washujaa katika Biblia,
We know the soldiers of the Lord in the Bible, the women soldiers.
haleluya, kuna hawa Abigaili,
There is Abigail.
kuna wengine wanaotajwa sana mafamous,
There are even other famous women.
lakini kuna mmoja naenda kuwatajia hapa,
But there is one I want to mention to you today.
kwangu naona ndo zaidi sana
The one who I feel is the greatest of them all.
kuliko hao tunaowajua.
Be more than those that we know.
Yawezekana na wewe ikawa ni mara yako ya kwanza kumsikia.
It might be your first time to hear about this mother.
Bwana Yesu asifiwe. Msisinzie, natumia muda mfupi sana.
Don't sincere.
Kuna mama mmoja kwa jina anaitwa Rispa,
There is one mother, and she's called Rizpah.
ambao walikuwa wanamjua, tupandishe vidole.
If you know Rizpah, raise up your hand.
Lispa, haleluya, ambao wanamjua Abigaili kwenye Biblia,
Hallelujah. And those of you who know Abigail, be blessed.
mbarikiwe sana. Haleluya. Kanisa yote wakina Abigaili wanawajua, lakini huyu Rispa baadhi ya wachache ndio wanamjua.
Yeah, the church knows Abigail. And not many people know Rizpah.
Lakini kimtizamo wangu naona ndo mwanamke shujaa kuliko wengine.
But to me, she's the strongest of them all.
Lakini kumjua huyu Rispa, twende nyuma miaka 400 kabla hajazaliwa.
But when you come to know about Rizpah, we go to about 400 years before she was born.
Kipindi wana wa Israeli wapo safarini kutoka kule Misri,
When the children of Israel on their journey from Egypt, how many years did they spend?
mnajua walitembea miaka mingapi? Mbarikiwe sana. Walipokuja kufika katika nchi ya ahadi,
As they were coming, when they came to the promised land,
walikuta kabila la wana wa Gibeoni.
they found the children of Gibeon.
Haleluya.
Hallelujah.
Walikuta kabila la Gibeon.
They found the children, the tribe of Babylon.
Gibeon.
Gibeon.
Haleluya.
Amen.
Sasa hawa Gibeon waliposikia Waisraeli wanakuja,
So when the Gibeons found that the children of children of Israel are coming,
walishikwa na hofu sana, wakaogopa, wakaenda ili wakutane na wana wa Israeli.
they got scared. And they got scared. So they started preparing to meet the children of Israel.
Wakaambia, msituue,
And they said, don't kill us.
tuko tayari kuwatumikia.
We are ready to serve you.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini msituue.
Praise be to God. But please don't kill us.
Wana wa Israeli wakala mkataba nao wa Gibeoni.
So there came to be a covenant between the Gibeons and the Israelites.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kanisa tuko pamoja.
Are we together?
Haleluya.
Amen.
Napenda nilikuwa nafundisha tu tunaangaliana.
Yeah.
Haleluya.
Look at me.
Mkisinzia, haleluya, tutaendeleza mpaka jioni, lakini Bwana Yesu asifiwe.
Look at me as I preach to you. Praise be to God.
Tukiwa pamoja nitawaisha sana.
So let us be together so that we may go quick.
Sasa walikubaliana kwamba hawatawaua,
So there was a covenant that the children of Israel were not going to kill them.
na kiapo ambacho walikuwa wanakitumia,
And whatever they were going to use,
walikuwa wanaapa kiapo cha jina la Mungu.
and they vowed in the name of God.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Sasa hapo kulikuwa ni utawala wa Joshua.
This was the time of Joshua.
Joshua alipofariki,
So when Joshua died, when his time in this world ended, the man who took over,
muda wake ulipoisha, aliyechukua madaraka, haleluya, mnamjua ni mfalme gani?
who took over?
Haleluya, anaitwa Sauli.
This is Saul who took over.
Si mnamjua Sauli?
So King Saul is the one who took over.
Haleluya. Sauli alikuwa ni mbabebabe,
So Saul was just a good man.
na jinsi alivyochaguliwa mnamjua.
And you know how he was selected as a king.
Wao wenyewe ndio walitaka chaguliwe mfalme,
It is the children of Israel who asked for a king.
wakasema anaitaka kibaba kirefu sana, kihandsome na kiliwanyosha vizuri.
That they wanted a very tall man, a handsome man, and a man who do look good.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Sasa huyo Sauli yeye hakujali mkataba ambao waliweka hapo,
So this Saul, so he came into this covenant
akawaua wale wa Gibeoni, wakabaki wachache.
and he killed all the Gibeons, and there were left a few of them.
Haleluya. Sasa na Sauli muda wake ukaisha,
And also the Saul's time came to an end.
akaja mtawala anaitwa Daudi.
And then came David.
Sinamjua Daudi.
King.
Daudi sasa kakuta njaa ni nyingi sana,
And there David came when there was a time of famine and there was no rain.
na akakuta mvua hainyeshi. Sasa nikifika hapo ndo nafurahia zaidi
And this is now it becomes tough.
kwa watumishi wa Mungu, kwa viongozi wote wa idara kwenye kanisa.
And this is the time it becomes tough for the leaders of the church.
Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, inabidi uwe na connection na Mungu.
If you are a servant of God, you must have a connection with the Lord.
Tuko pamoja kanisa la Bwana. Endapo tatizo limekukabili,
That when trouble comes, you may be able to talk with God, so that God may guide you on what to do, instead of you making that decision by yourself.
ongea na Mungu akwambie ufanye nini kuliko kuamua wewe peke yako. Haleluya. Daudi akaenda kuongea na Mungu,
So David went and talked with God.
akamwambia Mungu, mbona mvua hainyeshi?
He said, Lord, why is it no rain?
Mbona njaa ni nyingi?
Why is there so much famine?
Mungu akamwambia, Mfalme Sauli aliwaua kabila la Gibeon, na ndio maana hii imetokea.
And the Lord told him that King Saul, he killed the Gibeons. And this is why this punishment is upon you.
Tuko pamoja kanisa la Bwana. Hapo tuko tunaelekea kumtambua Rizpa ni nani.
Now we are coming to understand who Rizpah is.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Daudi akatambua akasema kuna shida ile nitajirekebisha.
And David told God, I'm going to fix this.
Akakimbia katika wale waliosalia wenye kabila la Gibeon.
And he went to the people of Gibeon who had been left behind.
Haleluya. Akawauliza, jamani, tufanye nini ili mvua inyeshe, ili njaa iondoke?
And he asked them, what do we do so that the rain may come, so that this famine may go?
Waliomba kitu kimoja tu, nyie hamtakifanya chochote, aliyetuua ni Sauli, na tunaomba katika familia ya Sauli watoto wa kiume 7 tu,
They asked only one thing. You are not going to do anything. The one who killed them is Saul. And we asked from the family of Saul, the 7 sons of Saul, and that we are going to give you all the forgiveness.
hapo ndio tutatoa msamaha. Na Daudi, haleluya, alikuwa na akili, akajua hili agizo halitoki kwa Mungu,
And then David, he was an intelligent man. He knew that this condition was not coming from God.
lakini akasema hapa nimepata opportunity.
But here he saw that there was an opportunity.
Mnajua utawala wa Daudi umekujaje?
Do you know how the kingdom of David came into being?
Ufalme wa Daudi sio kifamilia.
The kingdom of David did not come from the family.
Si mnalijua hilo watu wa Mungu?
I believe you know this.
Haleluya. Watoto wa Sauli ndio walikuwa ni wazao wa ufalme.
The children of David are the sons of the kingdom.
Haleluya. Watoto wa Sauli ndio kwa wenye uzao wa kifalme.
So the children of Saul were the prince.
Daudi alipopata hizo habari kwamba wanahitaji watoto 7,
So David got this one. That when he found that the seven sons, he said, yeah, this is it right.
akasema hapo nimepatia vizuri sana, inabidi hao sasa niwaangamize
Now I can be able to finish them
ili nisije kupata watu watakaofanyaje kwa wananisumbua.
so that I may not get anybody from Saul's family coming to bother me.
Haleluya.
Amen.
Akatoka kaenda kuanza kuwatafuta.
And he went searching for them.
Kuna wa vijana watano
There were 5 sons.
ambao walikuwa wamelewa, ambaye alikuwa anawalea ni mwanamke ambaye ni mke wa kwanza wa Daudi,
They were being under the guidance of one wife of David.
anaitwa Mikali.
And she was Michal.
Wao watoto walikuwa ni watoto wa kiume wajukuu wa Daudi wa Sauli.
These were grandchildren of Saul.
Bwana Yesu asifiwe. Hao watano wakawa wamewapata,
And he found these 5 grandchildren.
wakabaki wangapi?
And now there are 2 left.
Mbarikiwe sana. Naona huku nyuma tuko pamoja. Haleluya.
Wakabaki watoto wawili ili waenee saba.
So they were so it's to make seven, they needed two more.
Ndio akajiuliza niwapate wapi?
And he asked, where do I get these two?
Daudi akakumbuka wafalme kipindi kile
And David remembered that the kings of those days,
walikuwa wanajipatia wanawake kivyo hivyo tu.
they had concubines.
Huwa sasa Rispa ndo alikuwa amezaa na mfalme Sauli
So Rizpah, she is the one who had given birth with Saul.
watoto wawili wa kiume.
And she had two sons.
Tuko pamoja kanisa la Bwana. Na alikuwa ni mwanamke bibi wa kando.
And she was a concubine to King Saul.
Amen. Ubarikiwe sana mzee wangu.
Amen.
Haleluya. Sasa ndo akaenda sasa kufanyaje Daudi? Kuwachukua.
So David came to get these two sons.
Imeenea idadi ya watoto wangapi? Mbarikiwe sana, kumbe tuko pamoja. Haleluya. Sasa wakasema hawa wakipatikana inabidi waende kutundikwa.
So he said, when we get this, they need to go get killed.
Haleluya. Watundikwa kwenye mlima, wafie huko huko.
So they were taken to the hill so that they may die there.
Tuko pamoja kanisa la Bwana. Hebu tuende kusoma lakini na Biblia ya Kirundi sijui mzee tusomea kwa Kiingereza. Haleluya. Tuende katika kitabu Wafalme wa Pili.
Second Kings
No, Samuel, kitabu cha pili cha Samuel.
or Second Samuel,
Aya yake ya 21
verse 21, chapter 21 from verse 8.
tunaanzia mstari wa 8. Sijui kama kuna mtu ambaye ana Biblia ya Kiswahili. Haleluya. Kitabu cha pili cha Samueli aya yake ya 21 tunaanzia mstari wa 8.
Chapter 21 from verse 8.
Sijui kama tunaweza kusoma kwa Kirundi. Asante sana. Nuko umwami afata abahungu babiri ba Rispa. Haleluya. Ngo umwami afata abahungu babiri bande? Umukobwa wa Aya yavyaranye na Sawuli Arumoni na Mefibosheti, bo n'abahungu batanu ba Merabu. Umukobwa wa Sawuli yavyaranye na Aduleyi. Haleluya. Mwene Baruzileyi Umuhemolati, abagabura mu maboko y'Abigibeyoni, babamanika ku musozi imbere y'Uhoraho. Haleluya. Ngo babamanika hehe? Waliwatundika kwenye mlima. Bwana Yesu asifiwe. Ngo bose uko ari ndwi bagwa hamwe bicwa mwishuza ry'igenya batanguye kugenya sayari. Haleluya. Maze Rispa umukobwa wa Aya ahitana amagunira ayisasira ku gitandara, ahera mwishuza ry'igenya ashitsa ku mutasuro imvura iguye kuri iyo mivyimba. Ku murango ntiyakundira ibisiga vyo mu kirere ko biyigwako, cyangwa mw'ijoro ko ibikoko vyo mw'ishamba biyegera. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusoma Kiingereza?
From verse 8.
Yes.
But the king took Armoni and Mephibosheth, the two sons of Aiah's daughter Rizpah, whom she had borne to Saul, together with the five sons of Saul's daughter Merab, whom she had borne to Adriel son of Barzillai the Meholathite. He handed them over to the Gibeonites, who killed them and exposed their bodies on a hill before the Lord. All the seven of them fell together. They were put to death during the first days of harvest, just as the barley harvest was beginning. Rizpah, daughter of Aiah, took sackcloth and spread it out for herself on a rock. From the beginning of the harvest till the rain poured down from the heavens on the bodies, she did not let the birds touch them by day or the wild animals by night. When David was told what Aiah's daughter Rizpah, Saul's concubine, had done, he went and took the bones of Saul and his son Jonathan from the citizens of Jabesh Gilead. They had stolen their bodies from the families.
Ishi hapo mzee wangu, ishi hapo mzee wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa la Bwana. Ni wa milele Mungu wetu ni wa milele, haleluya, ni wa milele, asifiwe. Ni wa milele,
Is everlasting. Our God is everlasting. Hallelujah.
oh, ni wa milele.
Our God is everlasting.
Amen.
Praise be to God.
Mubarikiwe sana, mna sauti nzuri sana. Haleluya Bwana, haleluya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tumesoma, mmesikia huyu Rispa
We have read, you have heard the story of Rizpah.
alianza kipindi gani?
When did she give birth?
Hapo imesema bamwishuza gitenye, haleluya, ngo kugeza ku mutasuro. Haleluya. Ngo alianza kipindi cha mavuno
So it started during the time of harvest
mpaka kipindi mvua ilivyonyesha.
until the rain came down.
Wale tuliolima kule Africa, hiyo ni miezi mingapi?
And those of us who cultivated in Africa, it's about 3 months,
Tumeshasahau. 3 or 4. Mbarikiwe sana. Mmesikia miezi mingapi?
4 months.
Haleluya. Biblia imesema kwamba huyu Rispa alichukua magunia akaenda kwenye mlima ambapo watoto 7 wametundikwa. Haleluya.
So Rizpah went and she put on sackcloth and stayed in that mountain where the bodies were,
Hajaruhusu ndege waguse
so that the birds may not eat the bodies during the day,
mchana hapo, na usiku hajaruhusu wanyama waguse.
and at night protected these bodies from being eaten from animals.
Mnasikia huyo mama? Watoto yani wamekufa,
The kids and the sons are already dead.
wametundikwa msaada, waona pale wakotundikwa.
They have been put there by the hill.
Ana maumivu ya kuwaona watoto wake mizoga.
Yeah? She is paining because she's seeing the dead bodies of her children.
Haleluya. Lakini amekataa, mchana hapandi wanyama waguse,
But she refused. She refused and she protected them from being eaten by animals at the day or night.
hata na usiku hivyo hivyo. Kwa miezi mingapi? Mbarikiwe sana. Haleluya.
About 3 or 4 months.
Jiulize, alikuwa anakulaje?
How was she eating?
Alikuwa anaogaje?
How was she taking a shower?
Bwana Yesu asifiwe. Mkumbuke baba wetu wa imani Ibrahimu
Remember our father of faith, Abraham.
alipewa yeye siku ngapi? Haleluya. Si mnajua alipewa kuchunga ya chari kimazi yahawe ati Imana kuva mu gatondo ku mugoroba ngo inyoni ntizigirene, ilikuwa ni dhabihu. Haleluya. Aliweza, alishindwa? Na ni baba wa imani. Lakini tumesikia ni miezi mingapi? 3 mpaka ngapi? Ubarikiwe sana mzee wangu.
3 to 4 months.
Haleluya. Ndege wa anga mchana hawakugusa, na usiku wa nyama hawakugusa. Mnasikia leo mama kweli?
The day the birds did not eat the bodies, neither at night did they eat.
Tuko pamoja kanisa la Bwana. Sasa mnajua ni kwa sababu gani alikuwa anafanya hivyo?
So, why was he doing this?
Haleluya. Kumbukumbu la Torati.
In the book of Deuteronomy,
Haleluya. Aya yake ya 21
chapter 21,
mstari wa 22 mpaka 23.
21 to 23, the book of Deuteronomy.
Aya yake ya 21 mstari wa 22.
Deuteronomy 21 from verse.
Ngo ibyabamanitswe ku giti, umuntu niyakora icyaha gikwiye kumwicisha bakamwica. Haleluya. Mukamumanika ku giti, umuvyimba wiwe ntuzurare kuri ico giti, ntuzugirende, ntuzuharare ijoro, yani mzoga usilale kwenye mti. Haleluya. Ngo ariko ntimuzamubure kumuhamba kuri uwo munsi nyene, kuko umanitswe ku giti ariko umuvumo w'Imana, nuko mumuhambe kugira ngo ntimwanduze igihugu Uhoraho Imana yanyu yabahaye kwishamvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Then, all
Na mnajua laana kubwa katika familia ya Israeli ni mzoga kuliwa na wanyama.
the biggest curse in the children of Israel was for a body to be eaten by animals.
Hiyo ndio laana kubwa katika wana wa Israeli.
That was the biggest curse.
Haleluya. Na hapo Biblia imetuambia ya kwamba wanyama wasiguse
And the Bible says that the animals may not That curse.
Tuko pamoja kanisa la Bwana. Haleluya. Sasa Rispa ameuliwa na mfalme,
So the children of Rizpah have been killed by the king.
lakini amesimama imara ili nchi isipatwe na nini?
But she stood firm so that the Israel may not go through this curse.
Haleluya. Sasa ingekuwa sisi wa leo tungeweza?
If it is us today, would we have protected this Israel?
Oh, uniuie mtoto halafu kabisa ni protect ili nchi isipate shida.
The king kills my children and then I protect the same land from curse.
Tungeweza kweli? Tungefanyaje?
What would we have done?
Mungu akubariki sana.
We just have walked away.
Kifo cha wengi ni harusi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa la Bwana tuko pamoja.
The church of God, are we together?
Haleluya. Kwa naona ambao wamechoka wako wanasinzia. Tunaenda kumaliza.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua tunapitia makubwa zaidi.
I know we are going through very tough times.
Wapo wamama ambao ni waliswa katika familia zao.
And there are some mothers who are Rizpahs in their families.
Haleluya. Ambao wamevumilia mengi sana.
They are taking too much in them.
Wapo wababa ambao wamevumilia mengi sana.
We also have fathers who are taking too much.
Yapo majaribu ambayo wamekaa nayo miezi mingi.
They have so much tribulations that are going through them for a long time.
Haleluya. Lakini Rispa nakwambia
But Rizpah, I tell you today, stand firm.
using'oke. Haleluya. Ukiendelea kusoma,
If you may continue reading,
Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu muda wetu acha tufupishe. Haleluya.
let us summarize.
Ukiendelea kusoma pale kitabu cha pili cha Samueli,
If you may continue reading, when you read the book, second book of Samuel,
haleluya, pale 21, ukipenda kusoma
from verse chapter 21
utasoma kila kitu chochote. Haleluya.
until to the end,
Bwana Yesu asifiwe. Pale utakuja kuelewa kila kitu kilichotokea.
you are going to understand what happened.
Tuko pamoja. Haleluya. Sasa tuko pamoja mzee wangu.
Yeah.
Ubarikiwe sana. Walipotundikwa pale, miezi hiyo ilivyoisha,
So when they were taken there by the king,
walienda kwa mfalme Daudi.
so they went to the king David, and they said, that woman,
Wakasema yule mwanamke tangu watoto watundikwe pale hajatoka.
since the bodies were put there, she has never left that place.
Daudi aliposikia hayo ndo akatuma watu, nende mkusanye mifupa ya babu yao Sauli na wale watoto wote mwatoe kwenye msalaba kule.
When David heard that, that is when he sent people, go bring the bones of Saul and all those 7 kids,
Haleluya, muwazike pamoja.
and you bury them together.
Walipowazika wote, Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu akaachia mvua.
When they buried them, the Bible says, and the Lord let the rain come down.
Haleluya. Mvua ikafanyaje?
What happened to the rain?
Kumbe haki inavyotendeka mambo yote yanakuwa vizuri sana.
When we do right,
Unapokutana na shida usikimbie.
when you fight trouble, don't run away from it.
Unapokutana na changamoto usikimbie.
Even when you go into the fire, don't run away.
Simama hapo, omba Mungu.
Stand right there and pray.
Jikaza mpaka haki ipatikane.
Call unto God until you get what you're asking.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tunaenda kumaliza. Tuombe kanisa tusimame.
As we finish, we ask the church to stand up.
Najua tumechoka. Tuombe kanisa tusimame.
Let us all stand up, please.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
If you can hear my
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale maisha. Hiyo atawale, mwambie Yesu atawale. Hiyo atawale, atawale, mwambie Yesu atawale maisha.
call upon to Jesus to be the Lord of your life.
Hiyo hiyo atawale, Tunaweza tukakesha. Haleluya. Na mchoko tuna usingizi unaweza ukatoka.
Amen, amen.
Simbarikiwe sana. Tutamwomba mzee wetu wale wa vijana, haleluya, atuazime nao kipindi kimoja.
I'm going to ask our Reverend
Si ndio jamani?
to give us his music today.
Sawa, tumefika muda mzuri sana.
So this is a good time.
Haleluya. Najua ni makubwa zaidi tunayopitia.
I know there is tough times that we are passing.
Zipo changamoto nyingi tunazokutana nazo.
There are so many challenges that we are fighting in our life.
Haleluya. Lakini huu ndio muda mzuri sana ambao inabidi uombe nguvu kama Rispa alizopata.
But this is a good time that you may ask for that strength
Mungu akuwezeshe katika changamoto zako.
so that the Lord may meet you in your
Haleluya. Tunaomba mfike hapo mbele, watumishi wa Mungu, ili waombee.
So we are asking you to come so that the servants of God may pray with you.
Asante, Mungu akubariki. Karibu, tunatumia muda.